And if I buy land from kid that have not gone through succession, what would be the end goal? What would be the result? What would be the impact? Mambo itakuwa aje? Sasa majina ni Njogu, hii ni Land Surveying Civic Education Class. Tujue ukinunua shamba bila shamba ambayo haijaenda succession, one thing hautakuwa unanunua from the landowner, unanunua kutoka the descendants. Na hao descendants hawajamikiwa na koti official beneficiaries. So utafanya hivi, utapata familia ambayo ina vijana tatu na mama yao na shamba mbili. So uuziwe shamba moja 5 acres. Ukiuziwa shamba moja utatransact, hata sales agreement yote utasign. After umesign, kila kitu itakuwa salama na upeane pesa, wewe ufence na uanze kujenga. Sasa wao chenye watafanya, wataanza succession baadaye. Wakianza succession, tunajua succession the only requirement ni barua ya chief na land search ya kuconfirm ownership ya ile shamba. Hakuna wakati koti yurudingi kwa site kuconfirm nani amejenga. So succession yao itaenda through. So unasikia walikuwa watoto ni watatu na mama yao na wana shamba mbili. So yule mwenye alikuuzia hii 5 acres atapewa ile shamba ingine. Wale wengine maybe mama na kijana moja wapewe hii yenye umefence, yenye umejenga, watapewa ile. Umeshika ikikuja kwa distribution mode. So court confirmation of grant itaconfirmiwa, wetu unaendelea tu kujenga. Baadaye after confirmation of grant imeconfirmiwa, wataenda in the Ministry of Lands, wataregister ile grant. Wakiregister ile grant, wataproceed mpaka watoe title. After ametoa title, sasa ndio watarudi bado kotini wa kuserve na court order ya eviction. So wewe utastuka tu court order ya eviction. Ukiserve court order of eviction, utapewa allowance to provide your documents. Wewe sasa utaenda na sales agreement uliuziwa na kijana. Kumbe hii shamba sasa iko owned na new legal owners. Sasa hapo ndipo you end up growing mad, kwa sababu utaserviwa na order, unaambiwa within the next 90 days ukuwe umeondoka kwa shamba, ama kama si hivyo mwenyewe amekupea counter offer umwekee 9.6 million in the next 21 days. Hey, sasa hapo ndipo itakuwa ngumu. Utaambiwa kama kuna mtu uliekea pesa ambaye sasa amepewa ile shamba ingine ya mzee, endeni uanze kesi na yeye ili umwambie sasa aanze kukurudishia. But sasa as per now lazima upe justice, lazima ipewe to the legal owners wa ile shamba. Sasa hapo ndipo itabidi umeondolewa, ama kama utamake kumake hiyo payment ya pili, kwanza umake payment ya pili ile yenye ulishalipa, ulipata 5 acres. Sasa hii itakuwa kesi ingine unafungua, unasema alikudefraud ama sasa mfuatilie baadaye. So that is Land Surveying Civic Education Class. Majina ni Njogu. This is an empowerment class. Thank you.